Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, Sheikh Mahfudh ni mmoja katika marafiki zangu na yeye ameweza kuwa rafiki yangu baada ya mimi kuwa na Sheikh Yusuf, kwa sababu yeye ni rafiki yake Sheikh Yusuf, ni rafiki yake pia Sheikh Abu Hamza, na ndipo hata jana tulipokuwa tumeingia jioni na tukiingia hatukupumzika, tukaenda kufanya miradi mbalimbali. Tulipofika jioni maghrib, tukapita kwake na akatukaribisha na akatukirimu, lakini kwa bahati mbaya nikawa nimechoka sana, nimechoka kwa sababu hatujapumzika kuanzia saa 10 za usiku. Nikamwambia hata nifike nyumbani tu niiweke simu kwa chaji nitarudi. Basi nilipofika nikajinyosha kidogo, nikatukuliwa na usingizi, sikusikia adhani ya maghrib, sikusikia adhani ya isha. Nilipoamka nikamkuta Sheikh Abu Hamza tayari asharudi. Kwa hivyo nikasema ni lazima nirudi kwake na niweze kumuomba msamaha kwa kutofika yani kwenye hoteli yake, na baada ya kuwa tayari ashatuandalia. Kwa hivyo sijui utakubali kunisamehe juu ya hilo.
Allah, Sheikh Abu Shuraim, nimekusamehe mara elfu kwa sababu mimi nilielewa kwamba wewe umechoka sana kwa safari hizi na usiku mchana hamlali. Ni kweli nilifanyia takrimu wewe na Sheikh Abu Hamza na wengineo, lakini mambo hayaishi. Tutaraji wakati wote mkija Lamu, wewe na Sheikh Abu Hamza hata na Ustadh Yusuf Abdi, pale hotelini ni kwenu, na Sheikh Abu Hamza ameahidi mengi kwangu ili ile hoteli ibaki pale pale, mkija muikute, na inshallah ne kazi yenu tumeitambua, mkishirikiana na ndugu zetu hawa kina Alhaji Kasim Shahari pamoja na Alhaji Ali Bunu. Mwenyezi Mungu amwaweke. Leo mko hapa mumepata wenyeji, eh? Mungu awadumishe, kila mkija mupate watu wa kuwapokea. Hii ni raha kubwa na ni furaha kubwa mtu akenda pahala akipata mwenyeji mwenye kumpokea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awaweke hawa Al-Sheikh Albunu na Alhaji Kasim Shahari na wengineo katika timu yao hii ikiongozwa na mzee Salim Sare. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Shukrani, nimekusamehe bana, lakini ni deni. Wakati wengine wote ukija Lamu, pahala pa kwanza pakuja uje pale kwangu, wewe na Sheikh Abu Hamza. Ni ustadhi ambaye sisi wakati tukisoma ule ushujaa huu tulionao sisi tulisoma kwake, ilikuwa shujaa kupita kiasi. Sheikh Abu Hamza. Madrasati Najai aliko haina kamati, lakini Sheikh Abu Hamza alitaka ile madrasa iwe na kamati, ndio usawa ya walimu utapatikana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Huyu shekhe utamuona ni mdogo kwa mwili, lakini kazi anayoifanya yeye na jamaa zake, marafiki zake na Sheikh Ali Bunu na Karim Samsare ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu awaweke. Mimi natambua kazi zao na washikeni. Mkiwakosa hawa mmeshaikosa Lamu, kwa sababu hawa hata wanasiasa wanaangalia sana hii bunge lao ni hili. Sikia Sheikh Abu Shuraim, bunge lao ni hili hapa. Hapa huamuliwa kila jambo, hayo ambayo yamefanyika leo na mambo mengine yote kikao ni hichi hapa. Kwa hivyo shukran wa jazakallah khairan Sheikh.
Kulifanya hili ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni kutaka kuonesha kwanza kwa bado katika dunia hii wako watu wazuri, wako watu wa kuwakirimu watu. Maanake mara nyingi tukisema kuwa hakuna tena Uislamu, lakini la, bado Uislamu uko na watu wazuri wako. La pili ni mfano ambao kwamba niliotukua mimi nataka wengi wa uige wa kuomba msamaha wakati wote ukihisi kuwa umemkosea mtu, labda pengine ukihisi kuwa umemdharau mtu, basi ni vyema uende ukamwambie kwa mimi nimekukosea, naomba msamaha, ambapo kwamba jambo kama hili mara nyingi huwa ni zito kwa yule mwenye kukosea. Kwa hivyo ni mambo mawili nimetaka niyaangazie haya. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.